Omar Mohamed Kigua, atafuatiwa na Mheshimiwa Hamid Hassan Bobali. Mheshimiwa Alan Joseph Kiula ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikushukuru sana kwa kunipa nafasi niweze kuchangia hotuba ya Wizara ya Nishati ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, umesema tusianze kushukuru, lakini mimi roho yangu au moyo wangu nasema lazima nianze kushukuru. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki mpe. Mheshimiwa Naibu Waziri Subira Mgalu na Mheshimiwa Waziri ni watu ambao wamefanya kazi kubwa kwa taifa hili. Mimi binafsi Mheshimiwa Naibu Spika, niseme ukweli, wamefika jimboni kwangu sio chini ya mara tatu. Leo wana Kilindi wamesema nichukue muda mchache kuweza kuwapongeza na kuwatakia mema katika maisha yenu. Na nimuombe Mheshimiwa Rais, na uhakika nyinyi wote mtarudi bungeni hapa. Mheshimiwa Rais akurudishe kwenye nafasi yako Mheshimiwa Waziri, na naibu Waziri pia urudi muweze kukamilisha kazi iliyobaki. Mheshimiwa Naibu Spika, umeme ni uchumi. Ni uchumi wa nchi, lakini ni uchumi kwa mwananchi mmoja mmoja. Sisi tunaotoka katika majimbo ya vijijini, mahala ambapo alikuwa hamna umeme, umeme ukiwaka unaona faraja za wananchi, wanafarijika na maisha yanakuwa yanabadilika. Mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa uamuzi mgumu ambao ni uamuzi ambao umeletea faraja wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, sasa nizungumzie juu ya REA. Mimi nimshukuru Mheshimiwa Waziri. Wakati naingia bungeni hapa tulikuwa na vijiji 17 tu vyenye umeme. Leo hii ni takriban vijiji 62 wilaya ya Kilindi vina umeme. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Nikuombe sasa, muda huu unaozungumza Mheshimiwa Waziri, wapo wakandarasi katika maeneo mbalimbali, wapo Kikunde. Nikuombe vijiji ambavyo viko karibu na Kikunde vipate umeme. Navyo ni vijiji vya Rudewa na Mafulila katika kata ya Kikunde, lakini pia kata ya Tunguli kuna vijiji vinne ambavyo vina population ya takriban watu 17,000. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kijiji cha Mafulila kina mradi mkubwa sana sana wa mambo ya madini, na uhakika umeme ukifika katika maeneo hii basi tutakuwa tumewasaidia wana Kilindi. Lakini pia nikuombe Mheshimiwa Waziri, vijiji vingine vichache hivi 32, 37 ambavyo hawajapata umeme, basi nikuombe awamu inayokuja wananchi wa wilaya Kilindi wanahitaji umeme. Lakini lingine Mheshimiwa Waziri, kuna jambo kubwa amelifanya nalo ni swala la kutuletea mradi wa umeme kutoka Kiteto hadi Kilindi wa KV 132. Ni mradi utakaosaidia katika umeme. Nikupongeze katika hili. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Hamidu.